Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ni saa 12 kamili Afrika Mashariki, saa 11 kamili Afrika ya Kati. Asubuhi njema popote ulipo. Hii ni Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo,
It is criminal to attack security forces by throwing stones or attempting to disarm them. In that scenario, the police will legitimately fire directly at the attackers if they fail to respond to the firing in the air.
Rais Yoweri Museveni wa Uganda asema wahalifu wanaowashambulia walinda usalama watapigwa risasi na polisi. Serikali ya Ethiopia yawawinda viongozi wa jimbo la Tigray siku moja tu baada ya kutangaza kwamba wanajeshi wake wamechukua udhibiti kamili wa mji mkuu Mekelle. Na Umoja wa Mataifa wasema raia wasiopungua 110 wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa katika shambulio lililofanywa dhidi ya wakulima nchini Nigeria. Karibu kwa Amka na BBC, lakini kwanza muhtasari wa habari na Phyllis Mwatee.
Hujambo msikilizaji, habari kuu asubuhi ya leo. Afisa mwandamizi wa Umoja wa Mataifa nchini Nigeria amesema shambulio dhidi ya wakulima katika jimbo la Borno ni shambulio la kinyama zaidi kufanyika kwa raia mwaka huu. Edward Kallon amesema watu katika maeneo ya Maiduguri bado wameshtushwa na mauaji hayo. Mazishi yamefanyika kwa zaidi ya waathiriwa 40 wa shambulio hilo. Eve Sabag kutoka ofisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu wa masuala ya kibinadamu nchini Nigeria amekuwa akiambia BBC zaidi juu ya shambulio hilo.
43 people have
Watu 43 wameuawa kinyama na wanaume waliokuwa na silaha ambao walikuja wakiwa kwa pikipiki wakaendesha katika barabara kuu na kuwashambulia wakulima wanaume kwa wanawake ambao walikuwa wakivuna mashambani mwao, kwa sababu sasa ni msimu wa mavuno.
harvest season.
Amesema ni vigumu sana kujua nani hasa aliyehusika na shambulio hilo.
Nobody has claimed the
Hakuna mtu aliyedai kuhusika na mashambulizi hayo bado. Vile vile hili ni eneo ambalo Boko Haram na IS tawi la magharibi wanafanya shughuli zao na mashambulizi kadhaa huku. Na tunajua pia kuna vikundi kadhaa, vikundi vya uhalifu vinavyofanya kazi katika eneo hilo. Kwa hivyo ni vigumu kujua ni nani hasa aliyefanya shambulizi hilo.
has done the attack.
Donald Trump amekashifu shirika la FBI na idara ya sheria nchini Marekani akiwashutumu kwa kufanya kazi dhidi ya juhudi zake za kupinga matokeo ya kura ya urais. Alikuwa akizungumza katika mahojiano yake ya kwanza tangu Joe Biden alipotangazwa mshindi zaidi ya wiki 3 zilizopita. Hayo yakijiri, rais mteule Joe Biden ametaja timu zaidi itakayomsaidia kwenye serikali yake ikiwemo ya mawasiliano ambayo inajumuisha wanawake pekee. Kumekuwa na onyo kwamba maendeleo ya vita dhidi ya ugonjwa wa malaria yanakwama. Ripoti ya kila mwaka juu ya ugonjwa huo iliyotolewa na shirika la afya ulimwenguni inasema idadi ya visa na vifo haijabadilika kwa miaka miwili iliyopita. Na wafanyikazi wa makundi ya kutoa misaada wameihimiza serikali ya Ethiopia iruhusu misaada ya kibinadamu katika eneo la Tigray baada ya mamlaka kusisitiza kuwa zaidi ya wiki 3 za mapigano imekwisha. Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu imeonya kuwa hospitali kuu Ayder katika jiji kuu Mekelle iko hali mbaya kwa kukosa dawa na chakula. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia County FM na Mmust FM. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Roncliffe. Tuanzie Uganda ambapo Rais Yoweri Museveni amewaonya wahalifu wanaowashambulia walinda usalama kuwa polisi watajibu kwa kuwapiga risasi. Rais Museveni ametoa tamko hilo wakati akihutubia taifa kutoka Mbale, mashariki mwa Uganda, na kushutumu vurugu zilizotokea mwezi huu wakati mgombea urais wa upinzani Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine alipokamatwa kwa madai ya kuvunja kanuni za kudhibiti virusi vya korona. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Rais Yoweri Museveni kwa mara ya kwanza amehutubia taifa jana usiku baada ya ghasia zilizotokea tarehe 18 na tarehe 19 mwezi huu wa Novemba, wakati mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha NUP Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine alipokamatwa na polisi kwa kuvunja kanuni za wataalamu wa afya kudhibiti virusi vya korona. Baada ya kukamatwa, wafuasi wake walifanya vurugu sehemu mbalimbali ya nchi na watu 54 kufariki kwa mujibu wa Rais Museveni katika hotuba yake.
na wengine wengi kujeruhiwa. Museveni ameonya vikali wanasiasa kufikiri wao wako juu ya sheria na kuhatarisha maisha ya wananchi kutokana na mkusanyiko mkubwa wa watu unaoweza kusambaza kwa haraka virusi vya COVID-19.
If the Honorable Kyagulanyi was arrested,
Kama Mheshimiwa Kyagulanyi alivyokamatwa, wafuasi wake wangesubiri na kwenda mahakamani kama walivyofanya baadaye.
for him to go to court, as he eventually did.
Jambo la kudhani kwamba kwa vile Kyagulanyi mwanasiasa hawezi kukamatwa na kama polisi wakiwakamata wafuasi wao wanafanya vurugu, hiyo haikubaliki na isijirudie tena.
The idea that Honorable Kyagulanyi or any politician is untouchable because he's a politician, and if police legitimately arrest him, there will be riots, is not acceptable and must never be repeated.
Pia rais amewaonya wafanya fujo kwa kuwashambulia polisi ni kitendo cha uhalifu. Hivyo jeshi la polisi linawajibika kujibu mashambulizi kama wasipoacha baada ya kuwatisha kwa kupiga risasi juu.
It is criminal to attack security forces
Ni uhalifu kuvishambulia vikosi vya usalama kwa kuvitupia mawe. Kwa kitendo hicho, polisi wanawajibika kupiga risasi moja kwa moja kwa wanaowashambulia. Kama wasipoogopa baada ya kupiga risasi hewani, tusio na taifa la watu wanaofanya vurugu. Ni wajibu wa kila mtu kudumisha amani.
if they fail to respond to the firing in the air. B, we should not have a country of rioters. It is the duty of everybody to keep the peace.
Rais Museveni ameahidi serikali kuwalipa fidia familia za watu waliopoteza wapendwa wao na wale ambao wako hospitalini pamoja na waliopoteza mali zao, ila waliouawa kwa kufanya fujo ambao ni 32 hawatalipwa fidia. Hotuba ya Rais Museveni imekuja wakati mfalme wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi amekemea jana vikosi vya usalama kwa kutumia nguvu kupita kiasi katika vurugu hizo na kuwaua watu zaidi ya 50.
Ni Isaac Mumena huyo akiripoti kutoka Kampala. Serikali ya Ethiopia inawawinda viongozi wa jimbo la Tigray siku moja tu baada ya kutangaza kwamba wanajeshi wake wamechukua udhibiti kamili wa mji mkuu Mekelle. Kiongozi wa Tigray Debretsion Gebremichael hajulikani alipo, japo awali aliliambia shirika la habari la Reuters kwamba wanajeshi wake wataendelea kupigana. Aidha, ubalozi wa Marekani katika nchi jirani ya Eritrea umesema milipuko 6 ilisikika katika mji mkuu wa Asmara mwishoni mwa juma hili lililopita. Mwanahabari wetu Emmanuel Igunza amekuwa akifuatilia matukio hayo na sasa tunaungana naye kwa simu. Igunza, nini tunachojua mpaka sasa kuhusiana na mashambulizi ya wanajeshi wa serikali kuu ya Ethiopia katika jimbo hilo la Tigray?
Naam, ni kama ulivyosema, serikali inasema kwamba imechukua udhibiti wa mji huu mkuu wa Mekelle ambao ni makao makuu ya chama tawala katika eneo la Tigray TPLF. Na licha ya hayo tumesikia kwamba bado mapigano yanaendelea katika viunga vya mji wa Mekelle, kwa sababu tunaamini kwamba baadhi ya wapiganaji wa TPLF na vile vile wale milisha wapiganaji ambao wamejihami na sio wa kijeshi wako katika maeneo ya milimani ambako wanaendelea kupigana, na tunatarajia kwamba mapigano yataendelea. Hapo jana kulikuwa na ripoti kwamba kuna ndege moja ya Ethiopia ambayo ilipigwa risasi na kuanguka, na wapiganaji wa TPLF wamekuwa wakionekana katika televisheni runinga ya Tigray wakiwa wamemkamata rubani mmoja ambaye alikuwa akipeleka ndege hiyo, na serikali hadi kufikia sasa haijasema lolote kuhusu iwapo ndege hii ni ya jeshi la Ethiopia au vipi, au kukanusha madai haya yaliyotolewa na wapiganaji wa TPLF.
Naam.
Na vile vile tumeona kwamba kuna shambulio, licha ya kwamba serikali inasema wanajeshi wake wamechukua udhibiti wa mji wa Mekelle, bado kumekuwa na makombora ambayo yamerushwa katika taifa la Eritrea. Kwa kweli ni vigumu sana kuthibitisha madai haya ambayo yanatolewa na pande zote mbili kwa sababu ya kukatizwa kwa mawasiliano. Kwa hivyo ni vigumu kujua ukweli wa mambo uko wapi katika vita hivi ambavyo vinaendelea.
Naam. Igunza, vipi kuhusu kiongozi huyu wa Tigray Debretsion Gebremichael? Mpaka sasa hajulikani alipo. Je, tuna taarifa kuhusiana na hali yake?
Kuna ripoti tu nyingi ambazo zinatolewa na watu. Kuna ripoti ambazo jana zilikuwa zinasema kwamba alikuwa katika nchi jirani ya Sudan Kusini akikutana na marais ambao walikuwa katika taifa hilo, lakini kwa kweli haya ni madai tu, hayawezi kuthibitishwa. Kile tunachojua ni kwamba viongozi zaidi ya 100 wanasakwa na serikali. Waziri Mkuu Abiy Ahmed alisema kwamba juhudi za kijeshi zimekwisha hivi sasa na polisi sasa ndio wamepatiwa jukumu la kuwatafuta viongozi hawa. Lakini alizungumza na shirika la habari la Reuters kwa njia ya SMS na kusema kwamba wapiganaji wa TPLF wataendelea kupigana.
Naam.
Kwa hivyo tunatarajia kwamba mapigano hayo, licha ya kwamba serikali inasema vita vimekwisha, vita hivi vitaendelea kwa muda mrefu, na tumeanza kuona athari yake kwa sababu shirika la Msalaba Mwekundu la kimataifa limetoa taarifa likasema kwamba hospitali kuu katika eneo la Mekelle limejaa wagonjwa ambao wale wamejeruhiwa, na pia kuna wale ambao walikuwa wamefariki na wamepelekwa katika kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali hiyo, na wameelezea wasiwasi kwamba idadi ya watu ni kubwa sana.
Naam.
Kwa hivyo wameanza kukosa dawa za kuwatibu wagonjwa wale na vile vile begi za kuweka wale ambao wamefariki. Kwa hivyo ni swala ambalo linatia wasiwasi sana mashirika kutoa misaada ya kibinadamu kwa sababu ya idadi ya wale ambao wamejeruhiwa.
Naam, asante sana Emmanuel Igunza kwa tathmini hiyo kuhusiana na hali ilivyo katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia. Tusonge mbele sasa, na raia wasiopungua 110 wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa katika shambulio lililofanywa dhidi ya wakulima nchini Nigeria. Mwakilishi wa Umoja wa Mataifa na mratibu wa masuala ya kibinadamu nchini humo Edward Kallon anasema hili lilikuwa moja ya mashambulizi mabaya zaidi katika eneo la Maiduguri. Ripoti za awali zilidokeza kwamba waliouawa walikuwa takriban wakulima 40 hivi, lakini sasa idadi hiyo imepanda. Taarifa ya Chris Ewokor kutoka Nigeria inawasilishwa na Halima Nyanza.
Taarifa za hivi karibuni zinaonyesha kuwa idadi ya waliokufa ni kubwa zaidi ya idadi zinazotolewa na mamlaka nyingine nchini Nigeria. Kulingana na mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa ambaye pia ni mratibu wa masuala ya kibinadamu nchini humo, Edward Kallon, watu wenye silaha wakiwa kwenye pikipiki waliongoza mashambulizi makali dhidi ya wakulima waliokuwa wakivuna mpunga katika eneo la Koshobe katika jimbo la Borno. Akizungumza baada ya kushuhudia mazishi ya watu 43 waliouawa katika shambulio hilo, mwakilishi huyo mkazi wa Umoja wa Mataifa amelaani vikali shambulio hilo na kutaka wote waliohusika kuchukuliwa hatua za kisheria. Ripoti zinasema washambuliaji hao waliwafunga wakulima na kuwakata koo. Mapema jana Jumapili, gavana wa jimbo hilo la Borno alitoa wito wa kuajiriwa kwa vijana wengi kama juhudi za kusaidia kupambana na wapiganaji jimboni humo. Akizungumza na waandishi wa habari, amesema wakazi wa jimbo hilo kwa sasa wanakabiliwa na changamoto kadhaa, ikiwemo hatari ya kuuawa wakati wakiendelea na shughuli zao za kilimo ama kufa kwa njaa wakiwa wamekaa tu nyumbani wakihofia mashambulizi. Mpaka sasa hakuna kundi lolote lililojitokeza hadharani kudai kuhusika na shambulio hilo.
Naam, ndivyo hali ilivyo nchini Nigeria. Taarifa hiyo kwa kina ukitaka kuipata tembelea mtandao wetu bbcswahili.com, utapata pale taarifa pamoja na picha kuhusiana na shambulio hilo la kusikitisha sana katika jimbo la Maiduguri nchini Nigeria. Na sasa tuelekee studio zetu Dar es Salaam. Mwenzangu Omari Mkambara yuko tayari kabisa baada ya kipenga.
Na moja kwa moja nianzie kule nchini Argentina ambako polisi nchini humo wanafanya uchunguzi wa madaktari ambao waliweza kuwa wanamtibia Diego Maradona kwa hofu kwamba huenda Diego aliuawa. Polisi wamesema wamepekua kliniki na nyumba binafsi ya Daktari Leopoldo Lequi ambaye alikuwa akimtibia Maradona, wakijaribu kuangalia kama kulikuwa kuna uzembe katika matibabu ya Maradona baada ya kuwa amefanyiwa upasuaji. Hata hivyo, Daktari Lequi hajashtakiwa na amekana kufanya kosa lolote juu ya marehemu Diego Maradona. Lakini taarifa za simanzi nyingine ni kwamba nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Senegal Papa Bouba Diop amefariki dunia hapo jana akiwa na umri wa miaka 42. Taarifa zinasema Diop alifariki akiwa mgonjwa japokuwa ugonjwa wake haujatangazwa. Wapenda soka duniani watamkumbuka Papa Bouba Diop kwa goli kali kabisa dhidi ya timu ya taifa ya Ufaransa kwenye mechi za kombe la dunia la mwaka 2002. Tukiachana taarifa hizo za simanzi ni kwamba baada ya jana Arsenal kuchapwa 2-1 na Wolverhampton Wanderers, meneja wa timu hiyo Mikel Arteta amesema hana hofu juu ya kibarua chake. Arteta anasema anajua ipo siku atafukuzwa kazi, lakini hajajua ni lini ataondoshwa kwenye klabu hiyo. The Gunners wameanza na mwanzo mbovu zaidi toka 1981 baada ya kipigo cha hapo jana, wakiwa kwenye nafasi ya 14 katika msimamo wa ligi, wakiwa wamecheza michezo 10, wakifungwa michezo mitano, wakishinda minne na kwenda sare moja, na hii ni mwaka mmoja tangu walipomtimua meneja wao Unai Emery. Na sasa tugeukie mbio za Formula 1 Ambako barobaro wa Kiingereza Lewis Hamilton ametoa taji lake la 11 kwenye msimu huu katika mbio zile za Bahrain Grand Prix, na katika mbio hizo kulitokea ajali mbaya ya gari iliyosababisha moto kwa dereva Romani ambaye alikimbizwa hospitalini na mpaka hivi sasa akiendelea kupata matibabu baada ya kuwa ameumia. Lakini kwa haraka haraka ni kujuze, jana wekundu Msimbazi Simba Sports Club wakiwa ugenini kule nchini Nigeria waliweza kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya wenyeji wao Plateau. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi.
Unaendelea kusikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu asubuhi ya leo, Rais Yoweri Museveni wa Uganda asema wahalifu wanaowashambulia walinda usalama watapigwa risasi na polisi. Serikali ya Ethiopia yawawinda viongozi wa jimbo la Tigray siku moja tu baada ya kutangaza kwamba wanajeshi wake wamechukua udhibiti kamili wa mji mkuu Mekele. Na Umoja wa Mataifa wasema raia wasiopungua 110 wameuawa na wengine kadhaa kuachwa na majeruhi mabaya katika shambulio lililofanywa dhidi ya wakulima nchini Nigeria. Matangazo haya ya Amka na BBC vile vile yanakujia katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Musa Juma, shukran sana kwa kuweza kutegea. Kashindi Bakari anasema Afrika tutamalizana wenyewe bila faida zozote. Kupungua kwa watu ni moja ya sababu za bara letu kutoendelea. Tuacheni vita. Iman Emmanuel Joakim Kwayemba Pascali pamoja na Philip Mash, hawa wote wanategea matangazo haya. Mimi naitwa Roncliffe. Kenya ina matumaini makubwa kwamba aina ya pamba iliyobadilishwa vinasaba itasaidia kufufua kilimo cha mmea huo nchini. Kilimo cha pamba kilitegemewa sana na maelfu ya wakulima katika miaka ya 80, lakini kupungua kwa bei, matumizi ya mbegu zenye ubora usiofaa pamoja na uendeshaji mbaya wa viwanda uliowavunja moyo wakulima wengi na kuwafanya watupilie mbali mmea huo. Mwanahabari wa BBC Biashara Charles Gitonga amezuru eneo la magharibi mwa Kenya kutathmini juhudi za kufufua kilimo cha pamba.
Iwapo ungefika kwenye kiwanda hiki jijini Kisumu ambacho kilikuwa cha kusaga pamba miaka ya 80, ungepata wingi wa shughuli. Kwa miongo kadhaa sasa, kiwanda chenyewe kimebaki kuwa gofu, huku kilimo cha pamba kote nchini kikibaki kufifia.
Mwaka wa 1985 ulikuwa kilele cha uzalishaji wa pamba nchini Kenya. Nchi hii ilizalisha tani 38,000. Tangu mwaka huo, idadi ya uzalishaji imepungua kwa zaidi ya 50%. Rachel Gordons aliacha kujishughulisha na mmea huo baada ya kiwanda cha nguo alichokuwa anauza malighafi kufungwa. Hasara iliyompata ilikuwa kubwa mno na kumsababisha matatizo ya kiafya.
I'm still taking the
Kufikia sasa bado natumia dawa za kudhibiti shinikizo la damu kwa sababu ya yaliyonitokea mwaka wa 2007. Halikuwa jambo zuri.
all good.
Matthews Ogunde bado hajakata tamaa baada ya kuwa mkulima wa pamba kwa karibu miongo mitatu sasa.
Mbele tulikuwa tunatumia ng'ombe kwa kulima, na kutokana na janga la hizi za ukame, ng'ombe sasa imerudi chini. Sasa tunatumia tinga. Tinga kwa hii eka ambayo tumesimamia hapa ni shilingi 9,000 ambayo watu wengi hawezi kumudu.
Kilomita chache tu kutoka shambani mwa Ogunde utapata kiwanda hiki cha kuchakata pamba kinachomilikiwa na ushirika mmoja wa wakulima. Kiwanda chenyewe kilijengwa miaka 10 iliyopita kwa gharama ya $70,000. Hakuja kuwa na shughuli zozote hapa kwa miaka 7 sasa. Lakini katika mji wa Eldoret, utengenezaji wa nguo unaendelea katika kiwanda cha Rivatex. Kampuni hii ilifufuliwa miaka 3 iliyopita baada ya kufungwa kwa zaidi ya miaka 10. Mkurugenzi wake mkuu anasema kiwanda hicho sasa kinaleta matumaini kwa wakulima wa pamba katika eneo hili.
Na taarifa hiyo kwa kina zaidi ni baadaye katika Dira ya Dunia jioni saa 12:30 saa zetu za Afrika ya Mashariki. Sasa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewataka raia kuheshimu itifaki zilizowekwa ili kuzuia maambukizi zaidi ya korona. Wizara ya Afya nchini humo inasema imesikitishwa na idadi kubwa ya maambukizi mapya kutokana na raia kupuuza maagizo ya wataalamu wa afya. Onyo hilo linakuja wakati serikali ya DRC ikiendelea kutathmini uwezekano wa kununua chanjo ya korona kama ilivyofanya na ugonjwa wa Ebola ili kuzuia maafa zaidi. Mwandishi wetu wa Kinshasa Mbeleshi Msoshi anaripoti.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, visa vya maambukizi ya virusi vya korona vimeanza kuongezeka tena zaidi, ijapokuwa siku zilizopita takwimu zilikuwa chini sana. Profesa Jean-Jacques Muyembe, mratibu wa timu ya kupambana na virusi mchini, ameonya raia wa DRC kuhusu hatari ya kuenea kwa virusi zaidi tena wakati wa sherehe za mwisho wa mwaka. Kwa mujibu wa mtaalamu huyu wa maswali ya virusi, mbali na chanjo, kuna njia ingine ambayo yanaweza kumaliza virusi vya korona, kwani Kongo ilifanyikiwa wakati wa kupambana na janga la Ebola kwa kutumia chanjo. Lakini cha muhimu wakati huu ambao chanjo dhidi virusi vya korona haijakuwa mchini, lazima kuheshimu maagizo ya kiafya.
Est-ce que vous voulez qu'on revienne encore au confinement ou pas?
Mnataka tusimamishe tena shughuli kama tulivyofanya?
A beaucoup d'impact négatif sur l'économie et sur la vie sociale de notre population.
Matakwa yetu sisi sote ni kuona shughuli zinaendelea kama kawaida. Kifungo kina athari kubwa kwa uchumi na kwa maisha ya jamii.
Nous, c'est la fête de nouvel an.
Ikiwa hatutaki tena kurejelea kuwazuia nyumbani, tuheshimu hatua zilizopendekezwa na serikali.
Ce sont là deux occasions qui vont également favoriser la transmission du virus dans nos communautés.
Hatua hizi ni rahisi kutekelezwa kuliko kuzuiliwa manyumbani.
Donc, si nous nous comportons normalement, en suivant donc le respect, en respectant donc les mesures barrières, nous pouvons arriver avec une circulation moindre du virus.
Mnajua kuwa hivi sasa sherehe za mwisho wa mwaka zimekaribia. Kwanza kuna mikusanyiko mingi, kuna hatari ya virusi kusambaa haraka.
Upande wake polisi imeahidi kurejelea kufanya doria tena kila siku, na kila raia atakayepatikana na hatia kusipovaa barakoa hatalipa faini ya $2.50 za Marekani. Silvano Kasongo ni mkuu wa polisi jijini Kinshasa.
Alati masque te, obe client na ye te, tokokanga ye. Officiel, ezala privé, ezala taxi, nyonso il faut masque correct, obligatoire.
Hatutakubali kuona mtu bila mask, lazima kuheshimu sheria. Polisi imerejelea tena kufanya doria, iwe gari ya afisa wa serikali, teksi ya kawaida, lazima kila mtu atakayekuwa ndani avae barakoa.
Soki tomoni wewa alati masque te, obe client na ye te, tokokanga ye na ye na client na ye. Ndenge moko epa bato mituka. À partir ya lobi, polisi akozala partout.
Mtu yoyote ambaye atapatikana bila barakoa atalipa pesa za Kongo 5,000.
Bolobi oyo tolobaki te, yango oyo ezali loi, ezali oyo akotosa te, etali ye moko.
Wiki jana visa mbili ya maambukizi ya virusi vya korona viliripotiwa, moja kwenye chuo kuu ya Kinshasa katika kitengo chake cha sayansi, kesi ingine kwenye shule moja hapa Kinshasa, na wanafunzi wa chuo kuu na shule wamelazimisha wote kubaki nyumbani kwa muda wa wiki moja.
Naam, ndivyo hali ilivyo.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.